Mgombea ubunge jimbo la Nyamagana kupitia Chama cha Mapinduzi CCM NZILANYINGI John amewaomba wananchi na wanachama wa chama hicho kumuunga mkono wakati wa kampeni na uchaguzi kuhakikisha anashinda ili kuwaletea maendeleo. Akizungumza leo mara baada ya kuchukua fomu hiyo kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana, NZILANYINGI amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta maendeleo katika jimbo hilo, huku akidai amerahisishiwa kazi wakati wa kampeni, ambapo pia mwenyekiti wa CCM alipata nafasi ya kuzungumza.
Mimi niseme jambo moja tu ambalo naweza nikaahidi wana Nyamagana. Mimi nimezaliwa Nyamagana, ninaijua Nyamagana. Kazi yangu ambayo naenda kuifanya imerahisishwa sana. Umeuliza kuhusu kipaumbele, nikuhakikishie Mheshimiwa Rais karibia amefanya kazi zote za msingi, idara zote, sekta zote, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mnafahamu kwenye sekta ya maji Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Awamu ya sita imetutendea haki wana Nyamagana. Lakini kwenye sekta ya elimu hakuna Mtanzania asiyefahamu nini ambacho ndani ya jimbo la Nyamagana kimefanyiwa kazi. Lakini kwenye miundombinu pamoja na sekta nyingine zote, kazi kubwa na fedha nyingi sana zimeletwa chini ya awamu ya sita. Niwahakikishie tu wana Nyamagana kwamba hata tunavyoenda sasa kwenda kuanza hiki kishindo cha kampeni, kazi yangu itakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu kupitia kazi nzuri zilizofanywa na awamu ya sita chini ya mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ndizo ambazo sisi tunaweza kuzitumia kuombea kula kwa Watanzania ambao tutawaahidi yale mapungufu yaliyopo tutaenda kuyakamilisha, na kazi nzuri sana kwa Nyamagana itafanyika na watajionea kwa macho. Lakini sambamba na hilo niseme, mimi nimekuwa mteule ndani ya chama. Kwenye mchakato tulikuwa watu wengi sana. Wana CCM yawezekana walikuwa na watu wao wanaowapenda nikiwemo mimi. Wakati huu ni wa kuungana. Kazi ninayoenda kuifanya ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Nitumie rai hii kuwaomba sana Watanzania wote wanaoishi Nyamagana, wana CCM na wasiokuwa wana CCM, wakanipe ushirikiano wa dhati moja kwenye mchakato wa kampeni. Lakini ifikapo Oktoba 29 tunapokwenda kufanya uchaguzi mkuu, basi wakakipigie kula Chama cha Mapinduzi kutengeneza mafiga matatu yatakayoenda kutengeneza serikali imara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi.
Hiyo tunapokuwa kwenye mchakato ndani ya chama chetu kupitia ibara ya 14 huwa kinatoa haki kwa kila mwanachama kuchukua na kurejesha fomu, na kila mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa tuna mchakato ambao kila mwanachama anayejihisi kwamba anaweza kuchukua nafasi yoyote anagombea, na baada ya kugombea basi akishinda au asiposhinda bado vikao vya uteuzi ndani ya chama vinaanza na hatimaye tunapata mgombea mmoja. Lakini pale mgombea wa Chama cha Mapinduzi anapoteuliwa kwamba katika hawa 20 ameteuliwa mmoja, huu ni utamaduni wa wana CCM wote, ni kwamba tunavunja makundi, tunakwenda kupambana na yule mgombea aliyeteuliwa na chama. Na ndio maana mtakumbuka, napenda kumnukuu mgombea mwenza ambaye ni katibu mkuu mstaafu Dr. Emmanuel Nchimbi alisema makundi ndani ya utaratibu ndani ya chama ni ya kawaida wakati wa kampeni za ndani, lakini tunapokuwa tumekubaliana ndani ya chama kupitia vikao vya uteuzi kwamba sasa tunakwenda na mgombea A, wanachama wote natakiwa tumuunge mkono. Kwa hiyo mimi pia natoa rai hii, na tumeshakutana na wanachama katika maeneo yote, wagombea na ambao hawajagombea, wanachama ambao walikuwa wanampenda mgombea A na wanachama ambao walikuwa hawampendi mgombea A, lakini walioshinda na ambao hawajashindwa, na kazi hiyo itaendelea ndani ya chama kuhakikisha kwamba tunawaweka pamoja. Na huu ni utamaduni ndani ya chama wa kawaida kwamba anapoteuliwa mmoja, basi sisi wote bila kuangalia tulikuwa tunamsupport nani, tulikuwa tunamuunga mkono nani, tunaungana kwa pamoja kwenda kumuunga mkono. Na kwa hivyo basi katika kata zetu zote 18 wale walioteuliwa na chama hao ndio wagombea halali wa CCM, na wana CCM wote na wanachama tutaenda kumuunga mkono.
Kwa jina naitwa Eric Mbati, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Nyamagana. Ndugu waandishi, tangu tumeanza zoezi hili tarehe 14 Agosti hadi leo tarehe 26 kwa jimbo la Nyamagana, vyama ambavyo vimejitokeza kuchukua fomu ni vyama 17 mpaka sasa. Lakini kama mnavyofahamu, kesho tutakuwa ni siku ya mwisho na ndio siku ya uteuzi kwa wagombea. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kama ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa upande wa jimbo la Nyamagana tunawasihi tu na kuwaomba wagombea Tutakapokuwa sasa tunaenda kwenye zoezi la kampeni ambalo linaanza tarehe 28, basi tufanye kampeni ambazo ni za staha, za kiungwana, lakini ambazo zimejikita katika sheria, kanuni, taratibu na miongozo ambayo imetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.